Mnamo tarehe 8 Disemba mwaka 2020, mapigano kati ya wakulima na wafugaji yalipelekea kuuawa kwa wakulima 38 katika kijiji cha Ludewa Mbuyuni huko wilayani Kilosa.
Lakini kipindi cha miaka 2000 nilikuwa nikiishi nyumbani kata ya Mabwelebwele, ni jirani na kata ya Mkwatani. Kipindi hicho kulitokea fukuto la ugomvi kati ya wakulima na wafugaji, lakini pia katika kata yetu ya Mabwelebwele nayo pia ilikuwa ina hiyo hali ya wakulima na wafugaji. Kwa bahati mbaya kwa wenzetu wa kata ya Ludewa kulitokea sasa mapigano ya moja kwa moja kabisa kati ya wakulima na wafugaji. Sasa sisi tulikuwa tukiishi kata jirani ambazo pia tuna wafugaji na wakulima, tuliishi kwa taharuki na hofu kubwa ya kuogopa pengine na sisi kwetu mapigano haya yatajitokeza. Kimsingi tuliishi kwa wasiwasi mkubwa, na tulishukuru Mwenyezi Mungu baada ya tatizo hilo kuisha na kudhibitiwa na serikali.
Inasemekana alfajiri ya Disemba 8 mwaka 2000, kundi dogo la vijana wa Kimasai walivamia familia moja ya wafugaji, wakajeruhi na kupola ng'ombe mmoja na kutoroka naye. Taarifa zilienea kwa haraka pale kijijini na jeshi zima la wakulima lilikusanyika mara moja, wakaanza safari ya kuwafukuza wale wezi wa Kimasai huku wakiwa tayari kwa mapambano. Baada ya wanakijiji hao kuanza safari ya kuwafukuza wale wezi wa Kimasai huku wakiwa tayari kwa mapambano, walisahau kuwa kijijini hapo kulibaki bila ulinzi, na dakika chache baadaye walivamiwa katika kijiji hicho hadi askari wa wakulima wanarudi. Maafa ya kutisha yameshafanyika kijijini hapo, ambapo iliripotiwa kuuawa kwa watu 38. Hali hiyo ilimlazimu aliyekuwa waziri mkuu wa kipindi hicho Mheshimiwa Frederick Sumaye kufika eneo hilo la tukio na kuzungumza na wananchi wa Ludewa. Wananchi hao wa eneo ambalo Frederick Sumaye alizungumza walitoa jina na eneo hilo linaitwa,
Kwamba tuko kwenye eneo la mti ambao unaitwa Mwembe Sumaye, ambako kipindi kilichopita cha vita cha wakulima na wafugaji, ambako alikuja kufanya mkutano mheshimiwa wa kipindi hicho Waziri Mkuu Frederick Sumaye, ambaye alifanya mkutano na kuwapa pole wakazi wa kata Ludewa kwa kipindi cha mwaka 2000 katika vita ya wakulima na wafugaji.
wameweka kama kumbukumbu ili kumkumbuka aliyekuwa waziri mkuu wa kipindi hicho.
Basi wameona ni vyema ili angalau waweze kupata historia fupi, tumewaonyesha eneo hili ambalo lilifanyika mkutano, na baadaye tutaenda kuona makaburi ya Wanga ambao kipindi kilichopita.
Baada ya vita hiyo ilipotokea Ludewa, waziri mkuu wa kipindi hicho Mheshimiwa Frederick Sumaye alikuja mpaka kwenye kata yetu ya Mabwelebwele, alizungumza na alituasa wananchi wa Mabwelebwele pamoja na wafugaji tusiendane na au tusishiriki kwenye mambo ya ugomvi, na matokeo yake tukae chini na tuzungumze ili mambo haya kuyamaliza. Lakini pia alikwenda kata husika ambayo ilitokea mapigano ya Ludewa, alifanya mazungumzo na sisi pia tulikwenda tukashuhudia na kuweza kuwapatanisha wakulima na wafugaji wa eneo hilo.
Jina langu ni Musa Mathias.